Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo nataka nikufundishe kitu ambacho nahisi kitakusaidia sana kwenye maisha yako ya mahusiano, maisha yako na maamuzi yako kwenye maisha. Leo nataka nikwambie kwamba ili maisha yako yafanikiwe, ili upate pesa nyingi na maisha yako yazidi kupanda thamani, lazima uwe tayari kufanya maamuzi ya busara juu ya haya mambo sita. Ina maana haya mambo yataweza kukutengeneza wewe uwe ni mtu bora kwenye maisha. Na ukishindwa kufanya maamuzi ya busara kwenye haya, matokeo yake yawezekana uje ukose mwelekeo. Matokeo yake yawezekana uje ukose kuwa mtu bora na wa thamani, lakini pia ushindwe kufika kokote kwenye maisha. Maamuzi ya kwanza ni juu ya afya yako. Leo nataka nikwambie kwamba yawezekana unateseka na ex wako, unaumiza akili yako, lakini muda mwingine uko tayari kuacha afya yako uathirike na maradhi ya moyo au ujiteketeze mwenyewe au ujiue mwenyewe eti kwa sababu ya mapenzi. Lakini nataka nikwambie, ukifanya maamuzi juu ya afya yako, ukaondoa vitu vyovyote kwenye maisha ambavyo vinakutengeneza kukosa mwelekeo, kukosa afya njema, basi wewe utafanikiwa. Lakini maamuzi ya pili ambayo unatakiwa uyafanye ni juu ya watoto wako. Kama ni mwanamke umeshaolewa au unataka kuingia kwenye ndoa au upo kwenye uchumba, lazima uwe tayari kuplani juu ya watoto wako. Nikiwa na maana gani? Angalia mtu ambaye utaingia naye kwenye mahusiano ambaye atakuwa tayari kukufanya wewe uwe wa thamani, lakini pia na uzao wako. Lakini kama upo kwenye mahusiano, hakikisha watoto wako unawaandalia mazingira mazuri. Usiwe ni mwanaume au mwanamke ambaye umekaa, umebweteka, ni mzembe, haupangi kwa ajili ya familia. Watu wengi wanakuja kuwa ni tegemezi kwa watoto wao kwa sababu ya kushindwa kuchukua hatua mapema. Sasa ni mbaya sana ni mzazi alafu uje umtegemee mtoto, ina maana unatengeneza kizazi cha kuja kuwa maskini. Ndio maana watoto wanatakiwa waandaliwe mazingira mazuri ili wewe uwatengenezee msingi na wao waje watengenezee watoto wao msingi. Hapo ndo tutatengeneza kizazi cha kitajiri. Lakini wewe ukiwa ni tegemezi kwa mtoto wako na mtoto wako atakuwa tegemezi kwa mtoto wako, ina maana unarudi nyuma na mtakuwa maskini. Kwa hiyo ndio maana maamuzi juu ya watoto wenu, namna ya kuwalea, namna ya kuandaa ili wasije wakaathirika hapa duniani, ni kitu cha msingi sana. Lakini maamuzi ya tatu ambayo yafaa uyazingatie ni gari lako, your car, au usafiri wako. Kwenye maisha usije ukatumia pesa kwenye kununua gari au usafiri kama hauna kazi nayo na wa msingi. Watu wengine kwa sababu tu ya ufahari kwamba ninunue gari wanione na gari, lakini nataka nikwambie kwamba maisha mazuri ya hapa duniani, usipambane kuwavuta watu, kuwaonesha watu kwamba wewe unaishi maisha gani. Wewe pambana kujua nina kusudi gani na malengo gani na nataka kuwa nani. Kadri unavyopambana kwamba watu fulani wanione niko mtu fulani, na unavyopambana kukosa mwelekeo na kuishi ndoto za watu wengine. Gari lako, hakikisha unanunua gari nzuri. Usiangalie tu muda mwingine urahisi wa kitu, ila angalia ubora. Lakini ukinunua kitu lazima uwe unajua kina matumizi, sio kwa ajili ya maonesho. Lakini kitu cha nne ambacho yafaa ukizingatie ukifanyia maamuzi sahihi ni nyumba yako. Nyumba yako nikiwa na maana ndugu, jamaa, marafiki, lakini nyumba yako pia ya kuishi. Kwamba hakikisha usiwe ni mtu ambaye utaishi maisha yako tu ya kupanga, kwa sababu kadri unavyopanga, ukihesabu hela unayoitumia kwenye upangaji ni kubwa na ni nyingi sana kuliko hata ile hela ambayo ungeweza kununua kiwanja ukajenga nyumba. Kwa hiyo muda mwingine lazima kwenye maisha uchukue haya maamuzi, muda mwingine kwa kusevu baadhi ya hela ili utengeneze nyumba yako mwisho kwa mwisho, ili uje uishi maisha ambayo sio ya tegemezi. Lakini pia ukumbuke kwamba kadri siku zinavyokwenda, unavyozidi kuzeeka, unazidi kuchoka, unazidi kukosa hamasa, unazidi kukosa mwelekeo. Kwa hicho kitu yafaa ukifanya haraka na mapema sana kabla ya kuja kuathirika. Lakini kitu cha tano, maamuzi ya tano ni juu ya investment zako. Unawekeza kwenye nini? Watu wengi ukifuatilia, watu ambao mpaka leo wanalia, wanateseka, wanajuta baada ya kupoteza pesa, ni wale watu ambao waliwekeza kwenye vitu sio vya msingi. Inawezekana wewe umemchukua mpenzi wako, umewekeza kwa mchumba wako, umewekeza kwenye elimu ya mchumba wako, au umewekeza kwenye vitu ambavyo huna vigezo, hujui nje ndani ya kile kitu.
Sasa hicho ni kitu ambacho au ni maamuzi ambayo yatakuja kukufanya ujute, kwa sababu ukishakuwa unapoteza pesa itakuwa ni hatari kwako. Kumbuka, kutengeneza pesa huwa ni ngumu, lakini kupoteza pesa ni kugusa tu. Kukuwa makini na matumizi na uingizaji wa pesa yako zisije zikatumika ovyo ukaja ukafa maskini. Lakini cha tano, angalia mahusiano yako. Watu wengi bila kuwa wazuri kwenye mahusiano wamekuwa wakiteseka, wakiumia, wakihangaika. Ndio maana mtu mwingine yuko radhi aache kazi, aache biashara, aache huduma eti kwa sababu mahusiano yake hayaeleweki. Ndio maana unapounashauriwa kwenye kutafuta mpenzi, usiangalie tu hisia zako za mwili, usiangalie tu kwamba nimempenda mtu fulani, ila angalia, je, huyu niliyempata ataweza kuendana na ndoto zangu? Ataweza kusapoti ndoto zangu? Ataweza kusapoti hatima yangu kule nakoelekea? Je, huyu ananifaa? Ataweza kunivumilia? Sasa ukichukua mpenzi ambaye eti kwa sababu nimempenda, ana pesa, ni wa rangi fulani, kabila fulani, sijui ana umbo gani, yani hapo utajichanganya na utakuja kuumia. Ndio maana kwenye mahusiano, ndio maana wanasemaga kosea kitu chochote ila usikosee kuoa au kuolewa, kwa sababu hicho ndo kitu kitakupa hatima ya maisha yako kwamba je, yatakuwa safi au yatakuwa mabaya. Ndio maana nakuwa nawashangaa watu kwamba umempenda mtu anakutesa,